Kanisani, akatoka ndani ya kanisa kwa sababu ya maneno ya watu, maneno ya mchungaji, maneno ya washiriki, maneno ya umbea, maneno tu yakamtoa. Sasa swali ni hili: utatokaje ndani ya kanisa kwa maneno ya watu ikiwa aliyekuita hajakutoa, hajakwambia jambo lolote la kutoka? Maisha magumu yanakutoa kanisani. Kwa nini utoke kanisani kwa sababu ya maneno ya watu? Tunamjifunza mtu mmoja anaitwa Nuhu. Nuhu aliambiwa aijenge safina. Baada hapo akaambiwa ingia wewe na wanao. Akaingia ndani ya safina. Ndani ya safina ile kulikuwa na wanyama aliingia nao, kila aina ya wanyama aliyomwambia ingia nao, aliyeambia ingia nao, na Mungu ndiye aliyetoa mamlaka ya kuingia nao. Akawa nao ndani humo kwenye safina. Hao wanyama ni ishara tosha kwamba walikuwa na harufu tofauti, walikuwa na namna tofauti, walikuwa na ukaaji tofauti, walikuwa na aina zao mbalimbali. Haya yote ni majanga ambayo yanaweza kuonyesha wazi ya kwamba Nuhu alivumilia. Hakutoka kwa sababu viumbe waliingia. Hakutoka kwa sababu kobe aliingia. Hakutoka kwa sababu kinyonga aliingia. Hakutoka kwa sababu kiumbe yoyote ambaye alikuwa mpende aliingia. Biblia inasema katika Mwanzo 7 fungu la kwanza nasema ingia wewe na ndugu zako na jamaa zako. Akaingia, akatulia. Utulivu wake ndani ya safina ulionyesha utii mbele za Mungu. Na alipotulia huyu Nuhu akasubiri sauti ya Mungu imtoe. Pamoja na uwepo wa wanyama, pamoja na uwepo wa harufu tofauti, lakini akasubiri sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu ikamwambia katika Mwanzo 8:16 akasema kwamba toka. Akatoka. Maana aliyemwambia ingia ndiye aliyemwambia toka. Sasa kitu kinachoshangaza kwenye ulimwengu wa leo, Mungu anaweza kasema, Mungu anasema ingia kanisani, halafu huyu mtu huyu akatolewa na watu. Mungu anashangaa. Kanisa ni ngome ya wokovu, ndiko mahala pekee ambako tunapata neema. Ni kweli lina changamoto, lina wachawi, lina watu wabaya, lina watu wambea, lina wazinifu, lina wezi ndani humo humo, lina waongeaji watu, lina waongeaji wabaya ndani humo ndani ya kanisa. Hizo ni harufu kama ambavyo Nuhu alikaa nazo ndani ya safina, zisikutoe ndani ya kanisa la Mungu. Vumilia hadi Mungu atakaposema ni wakati wa kukombolewa. Hadi Mungu atakaposema yatosha kukaa ndani ya kanisa hili, ni wakati wa kukombolewa. Usitoke ndani ya kanisa. Ndio ulimwengu, kanisa lina mambo mengi, lakini wingi wa mambo yake usikufanye utoke. Subiri sauti ya Mungu ikupatie mwelekeo. Usitoke kwa sauti yako tu, sauti ya Mungu pekee ndiyo itakayokupatia mwelekeo. Na mwelekeo halisi ni ule ambao unausikia sauti ya Mungu. Sasa wewe unatoka kanisani kwa maneno ya watu. Jifunze kutoka kwa Nuhu. Nuhu ambaye alivumilia harufu zote za wanyama, za vinyonga akiwa ndani. Leo hii wewe unakutana na harufu ndogo, harufu ya neno moja la watu, harufu neno moja la watu kukuongea vibaya, harufu ndogo inakutoa ndani ya kanisa. Kaa ndani ya kanisa, usitoke kwa sababu ya harufu unayoiona ndani ya kanisa. Kaa, Mungu anakusaidia.